Mahakama ya kijeshi huko Beni, Kivu Kaskazini na Bunia, mkoa wa Ituri, imewakamata maofisa 16 wa jeshi la Kongo FARDC kwa tuhuma za wizi wa pesa kutoka serikali ya Felix Tshisekedi. Hivi karibuni rais wa Kongo alishutumu jeshi lake kuwaweka wanajeshi bandia wanaosababisha ukosefu wa usalama mashariki, huku wengine wakifanya biashara na waasi. Kufuatia hatua hiyo, Rais Tshisekedi amelazimisha maofisa wa jeshi la FARDC kufanya uchunguzi kuhusu matumizi ya pesa kwenye operesheni za kijeshi mashariki mwa DRC na kuwakamata makamanda wanaodaiwa kuiba pesa za jeshi.
Watu kama hawa wastahili kukua ndani ya jeshi, kwa sababu nchi yetu najua kwamba ni nchi ambayo inatoka ndani ya hali ya vita. Inatakiwa tunakuwa tunajenga jeshi nzuri. Hatuwezi kuwa na jeshi ambayo inakuwa na michanganyiko ya watu ambao wanawasiliana na waasi, watu ambao wanakula pesa ambazo serikali imetoa kwa kuweza kurudisha amani. Kama unakula pesa ambazo serikali imetoa ili amani iweze ikarudi, wewe na mwasi hakuna utofauti. Ni kusema ile inakuwa unasaidia muasi kuendelea kuzidisha mateso ya raia na kuendelea kushambulia amani na salama ya nchi.
Hali ya usalama Beni bado ni tete, huku mashambulizi yanayotuhumiwa kufanywa na waasi yakiwa bado yanaendelea.